Habari ya wikendi mtazamaji wa Simulizi Media. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC sasa inasema kuwa tume hiyo haiko tayari kufanya marudio ya uchaguzi wa urais, ikitaja ukosefu wa fedha za kutosha kushughulikia marudio hayo ya uchaguzi. Kulingana na tovuti ya kenyans.co.ke, taarifa hizo zilisema hivi: The Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC now says that the commission lacks enough funds to cater for a rerun during the August elections. Akizungumza baada ya kikao cha mashauriano na viongozi wa kidini, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alibainisha kuwa tume hiyo ilitarajia kuwa na mshindi dhahiri mwishoni. Chebukati alisema kuwa marudio ya uchaguzi wa urais pia hugharimu walipa kodi pesa nyingi sana ikilinganishwa na nchi zingine za Kiafrika. Nikiyarejelea maneno yake, Wafula Chebukati alisema hivi: We do not have a budget for a rerun. We are not planning for a rerun. In case of any eventuality, we will deal with them when they arise. Bosi huyo wa IEBC alibainisha zaidi kuwa elimu ya uraia wakati huu ilikuwa ya chini kutokana na vikwazo vya bajeti. Nikiyarejelea maneno yake pia aliongeza na kusema hivi: As a commission, we only got the election budget this year and we have done what we can with it even though we had a deficit. Hili ni pigo kubwa sana kwa kiongozi wa Azimio Mheshimiwa Raila Odinga. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu swala hili na ujumbe wake Wafula Chebukati, kisha bonyeza like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.